Anaweza akatumia hata maandiko, anaweza akatumia hata mistari, anapinga. Hiyo ni haja kujikuta kutimiza kwa unabii, mpaka ile roho ya ukengeufu ifanye kazi. Mfano ni huu, unaweza kuwa na nguvu za kiroho ukajikuta tu ukapoa. Ni nguvu fulani, ni nguvu fulani ambayo inayotumwa ili ujikute tu unapoa au unapoteza mwelekeo, maana ni nguvu fulani inayoiba nguvu yako. Haleluya! Ni nguvu inayovuta uasi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaweza ukajikuta ulikuwa hata mwombaji, ulikuwa unapenda hata maombi, ulikuwa unapenda hata ibada, unajikuta tu ile nguvu inaisha. Kuna nini pale? Kuna nini pale? Pale imesukwa nguvu ya upotevu, ili upotee, hukumiwe sawasawa. Inaweza ikaja hata nguvu ya uzito wa kiroho. Wewe katika hali ya kawaida ukaiona katika hali ya kawaida, katika macho ya nyama ukaona hali ya kawaida, inakuja nguvu ya uzito katika mambo ya kiroho, unakuwa ni uzito sana. Kumbe adui amekuja kutuma hiyo nguvu ya upotevu. Bwana wetu asifiwe. Shetani kwa sasa ana mbinu sana, yaani ana mbinu ambazo sio za kawaida. Kwa naongea na pasta mmoja hapa, alikuwa amenitembelea wiki hii tu, kawa tunaongea juu ya nguvu zinazotenda kazi. Bwana wetu asifiwe. Kanisa lazima iwe na akili sana, maana tunayepambana naye sio hana akili. Usizani ya kwamba hana akili, ana akili sana. Wanatheolojia wanasema Adamu kabla hajafanya ubaya alikuwa na akili sawa na watu 1000 akili aliyokuwa nayo Adamu. Sasa tunapambana na adui aliye na akili sana. Leo inatokea hata sura hii, naomba usikilize. Unaweza ukaona mtu hata akaumwa, akaugua, akang'ang'aniwa na ibilisi, anaenda kupima hata kwenye vipimo, anaonekana hata ana typhoid mfano, lakini katika hali ya kiroho siyo typhoid. Na ndio sababu inatakiwa kanisa sana liweze kuwa ni makini sana. Mnaiona ni hali nyingine ya kawaida, ila shetani amepenyeza katika sura hiyo ili alete uharibifu. Tunapambana na adui aliyekorofika akili zake, anaendelea kupigwa na pigwa na pigwa, lakini hasikii. Itambue nguvu inayoiba nguvu zako. Unaingia mchoko fulani, wewe unaona ni hali ya kawaida. Namaliza hata kama ni ibada, hata kama ni chakula cha usiku. Mnataka sasa mje kwenye maombi, kila mmoja anakuwa ni bwana miayo, kila mmoja anakuwa ni mchovu. Na mkishamaliza hayo maombi, nguvu zinakuja. Hiyo ni nguvu ambayo inaiba nguvu zako. Haleluya, haleluya. Nguvu ya upotevu Huwa inaingiaje kwa mtu? Huwa ninapenda kuhubiri na kufundisha. Nguvu ya upotevu huwa inaingiaje kwa mtu? Haleluya. Huwa inafikia wakati Mungu anaacha kuongea na mtu. Yaani nguvu ya upotevu ikitaka ifanye kazi sawa sawa, unafika wakati Mungu anaacha kuongea na mtu, ananyamaza. Na mtu huyo ataendelea katika hali anaiona kama ni hali ya kawaida. Ni kwa sababu unafika wakati Mungu ananyamaza. Pole sana. Mungu asiposema pamoja na wewe, asipokuambia hivi haistahili, asipokushughulikia, ni pole sana. Kwa hiyo unafika wakati Mungu ananyamaza na utaweza kuona ni kama hali ya kawaida kwako. Angalia ule mwisho. Mwisho. Kuingia katika sura hii, anajiaminisha nafsi yake yuko sahihi. Sawa sawa tu. Takiiba kidogo kafanya kwa ajabu, kafanya, anajiona sahihi, hata kitu sawa sawa. Kano Biblia inasemea juu ya upendo. Kwa nafuatilia juu ya upendo. Kumbe tunatakiwa kila siku unapoamka asubuhi unamwambia Mungu, Mungu naomba nikupende. Na tumeambiwa kwamba mpende hata jirani yako. Halafu namwambia hivi, Mungu, watu wote katika dunia hii ni wapende. Tuwaweza kaamka hata asubuhi, hata chaka kule kuongea hata na watu. Si wamegombana na hataki. Kuna roho fulani. Lakini kumbe tunayo sababu ya kumwambia Mungu unapoamka hata kama ni asubuhi, mwambie Mungu nikupende. Maana pasipo upendo ni kazi bure. Halafu mwambie ya kwamba Mungu, watu wote kwa sababu wameumbwa na wewe, ni wapende. Utakuwa umeshinda sana. Hutaweza kumchukia hata mtu, na hutaweza kujikuta unalegea hata juu ya maisha yako ya kiroho. Na mtu atakuwa adui yako, ila adui yako ni Ibilisi. Anajinamisha nafsi yake, yuko sahihi. Ondoa vitu hivyo. Yaani usije ukajinamisha kusema nafsi yangu iko sahihi, lakini ndani unasutwa. Itambue nguvu inayoiba nguvu zako. Haleluya. Halafu kukataa kulipa gharama ya utii. Naelewa utii mpaka utoe gharama. Sasa leo watoto wengi wa Mungu nguvu yao imeibiwa ni kwa sababu wamekataa kulipa gharama ya utii. Mungu anasema utii, lakini umekataa kulipa gharama ya utii. Nitafanya hili, hili hakuna, nitalifanya hili, nitafanya hili. Tunaambiwa hata katika unaposoma hata Biblia, usipende kuna tafuta kamstari kamoja kamoja tu, kamstari kamoja, una noti kamoja hapo. Unayo sababu ya kuanza kufungua kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Unafungua tena kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Unafungua tena, jiwekea utaratibu huo. Maeneo tutaweza kuyaelewa. Kukata, yani kukataa kulipa gharama. Hivyo ni vitu vinavyoweza kuiba nguvu yako. Utajikuta hauna nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tunapokataa kulipa gharama ya utii, nguvu zetu zinaibiwa, tunapoteza nguvu zetu. Na kama niliweza kusema asubuhi ya leo, tumeumbwa Ili tutawale. Tumeumbwa ili tutawale. Hilo ndio kusudi la Mungu. Lakini kama utakutawaliwa hata na kitu chochote kile kikasimama kikakuendesha, sio kusudi la Mungu hilo. Jambo jingine linaloweza kuruhusu nguvu ya upotevu au nguvu ya Mungu ipungue ni kuruhusu mawazo mabovu. Naruhusu mawazo mabovu, kitu kibaya kinaanza kucheza ndani ya ufahamu wako. Wengine wanazira hata mambo ya Mungu, wanasusia hata kweli. Endelea kuzira sana, endelea kususia sana mambo ya Mungu. Hiyo ni mpango wa shetani kuweza kuiba nguvu zako. Unaelewa? Hata mapepo yanatambua ya kwamba huyo ni mcha Mungu. Hata shetani wanatambua kabisa kwamba huyo ni mcha Mungu. Hata roho za kuzimu zinatambua kabisa huyo ni mcha Mungu, huyo ni mcha Mungu. Ni pale unaporuhusu nguvu ya Mungu. Hebu nisomee ule mstari wa 7 hapo hapo, Wathesalonike wa pili ule mstari wa 7.
Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Kwa hiyo hiyo siri ya kutenda kazi mpaka sasa ipo inatenda kazi, lakini yupo anayezuia, anazuia, anajaribu kufanya kazi yake ibilisi, lakini anazuia. Lakini akishaondolewa yule ibilisi, hiyo roho ya uchovu na roho ya uwizi wa shetani itafanya kazi kikamilifu. Wewe fikiria, wanajiita wanaanzisha kanisa la shetani. Fikiria kabisa, hebu fikiria hata kwenye kichwa chako, yaani linaanzishwa kanisa la shetani, halafu linaanzishwa na Biblia ya shetani, anakuwepo na kuhani mkuu wa shetani. Inaanzishwa kanisa la walevi, ni kanisa na linatumia Biblia misali, kama sio nguvu ya upotevu. Sasa kama ni watu walioharibika wanasema hicho ndio chama chetu. Itambue nguvu inayoiba nguvu zako. Hukutazamiwa uwe hivyo, hukutazamiwa uweze kuwa na uchovu wa namna hiyo, hukutazamiwa kama hiyo ulionayo ndani. Ni kwa sababu adui ameiba nguvu zako na anaendelea kunyonya taratibu, kunyonya taratibu, kunyonya taratibu, na kukupelekea sana kwenye mambo ya heshima. Ukimpasua mtu kwenye kichwa tu, kaa ndani mwake, kinachocheza ni cheo, mafanikio. Kinachocheza ni heshima. Itakusaidia nini hiyo? Itakupa nini? Itakusaidia nini? Kuna mtu mmoja kwa ni kiongozi hapa kwetu Tanzania, yuko ndani ya hospitali anataka kukata roho.